Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ni jambo ambalo wengi huwa wanazungumzia. Unaelewa? Mtu anakuambia, by the way, unajua huyu, this is not, huyu sio mwanamume nilikuwa nataka kuoa ati au mume wangu.
Yes.
Au unapata mume anakuambia, hey, by the way, huyu mimi nilikuwa na date, nilikuwa nataka kuoa.
Yes.
Sijui ni shetani gani aliniingilia.
Yes.
Na sasa unajua anasema kwamba ni mtu amekaa naye karibu 15 years.
Anakwambia ni huyu yenyewe ni kwa bahati mbaya, si yani kwa bahati mbaya, si ati ilikuwa yani tukue pamoja.
Huyu ilikuwa tu bahati mbaya, haikuwa ati nimuoe. Yaani nilikuwa na date. I know someone like that, by the way, ambaye ni rafiki yangu wa mbali kidogo Munai.
Na ni mingi sana, sina vitu kama hizo ziko mingi sana.
Yes. Sina, that's why unasikia anasema Munai ni jambo ambalo huwa linasema mara kwa mara. Unaona mtu yani hujui ni katika sauti ya kujuta ama sauti ya mazungumzo tu, ndugu yangu.
Yes.
Unaona mtu anakuambia, by the way, unajua huyu ndio wife, lakini acha nikwambie ukweli. Huyu si hakuwa ati yule ndio nilikuwa nioe.
Kwanza
Yule nilikuwa nioe, yani alikuwa dem mzuri, alikuwa ametulia, alikuwa Mkristo, alikuwa mtu yani mcha Mungu. Lakini unajua mambo hutendeka tu.
Kwa huyo mpaka mimi nakwambia tena huyu by the way nilimuoa juu ya tulipata naye mtoi kwa bahati mbaya, lakini hatukuwa tumepanga, hata sikuwa ready kuwa baba.
Yes.
So ile kama yani kuona tu yenyewe wacha nimuoe juu ya mtoi.
So wewe unaposikiza, yani tunapozungumza kuhusu mjadala wa Jumanne ya leo, ndugu yangu, sijui ukweli wa mambo kuhusu yani kile tunazungumzia, how true is this?
Hata alafu
Kwa kiwango gani Munai, ukweli uko hapa kwa kiwango gani?
hata hizi ndoa mingi ukichunguza karibu zote, hakuna mtu alikuwa amesema anataka huyo.
Speak for yourself, Munai, please.
Nyingi zao wanga ni hivyo by the way.
Jizungumzie wewe.
Hiki mpaka nakwambia nikipea second chance, haki ya Mungu mpaka na hapa siwezi rudi.
Ah!
Hiki mzee kwa ploti.
Ah! No!
Kimama kizima hata akina akili ikarudishwa nyuma.
Woo! Wewe je, unaweza hisi vile kuhusu mke wako, mama ya watoto wako Munai? Mmekaa naye miaka 10, miaka 7, miaka 6. Unasikia mtu akwambia, hey, by the way, sitakudanganya. Lakini this was not the woman I was to marry.
Nilikuwa naye juu ya pesa yake, angeweza lipia watoto school fees, nyumba alikuwa na, yani kila kitu alikuwa anafanya, lakini mimi mwenyewe roho yangu haiko.
Ama this was not the yes, bas ati unaona sasa. Huyu mtu singemuoa. Si huyu, si huyu.
Kwanza pia kuna roho kama ya shetani. Sasa hiyo umezaa na yeye.